Katika mafunzo haya mtaandaa mpango kazi na kuhakikisha kuwa walimu waliopata mafunzo wanatekeleza mafunzo hayo darasani na kuwafikia walimu wengine wa somo la Kiingereza waliopo katika halmashauri ya Chalinze kupitia jumuiya ya kujifunza, yani JZK. Aidha, kupitia mafunzo haya mwalimu wa somo la Kiingereza ataweza: moja, kuchanganua dhana mbalimbali, muhtasari wa somo la Kiingereza uliopo kwenye mtaala wa mwaka 2023. Pili, ataweza kuendeleza shughuli za ufundishaji na ujifunzaji wa fonimu. Vile vile mtaweza kutumia mbinu stahiki za kufundishia na kujifunzia ili kukuza umahiri wa wanafunzi katika kuzungumza, kusikiliza, kusoma na kuandika. Yaani kufundisha kwa lugha ya mawasiliano. Hiyo mnaweza mkajifunza. Nne, kutumia lugha inayofahamika kirahisi kwa wanafunzi ili kuwezesha ufundishaji na ujifunzaji wa somo la Kiingereza. Na vile vile kufanya tathmini sahihi ipasavyo kuhusu stadi za ujifunzaji kwa wanafunzi na kutoa mrejesho chanya na mrejesho wenye kujenga. Vile vile mnaweza kutumia matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji wa somo la Kiingereza. Na vile vile mtaweza kuboresha na kutumia nyenzo sahihi za kufundishia na kujifunzia zinazokidhi makundi yote yakiwemo ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa kifupi, napenda kuwasihi sana katika muda ambao mtakuwa hapa, mwasikilize kwa makini sana wawezeshaji, ni wawezeshaji mahiri, ili na ninyi muweze kwenda kule kufanya nini? Kwenda kufundisha vizuri. Haya ni mafunzo kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi. Kuna wengine wanafikiria kwamba mimi nikiwa mwalimu wa shule ya msingi labda naonekana kama vile niko junior. Hiyo ni misconception, si sahihi. Si sahihi kabisa. Actually walimu wa shule ya msingi ndio wanaweka msingi wa taaluma ya wanafunzi. Kule watakuwa walimu ambao ni best wawepo kwenye shule kule ya msingi. Na walimu the best of the best watakuwa wawe kule kwenye shule za awali, kwa sababu kule ndo unakuza kipaji cha mtoto na unaweza ukadetect kwamba mtoto huyu ana kipaji kipi. Kwa hiyo wale walimu wanakushirikiana na wazazi wana detect huyu mtoto ana kipaji cha namna hii, kwa hiyo wanasaidia kumkuza yule mtoto na kutengenezea plani yake. Ndio nchi za wenzetu wanafanya hivyo, ndio wanaibua watu kama akina Messi, akina Ronaldo. Wale hawajaibuka hivi hivi, yaani toka huko wanavyokuwa wanaweza ku-identify vile vipaji vya wale na wanakuwa wanakuzwa kwa mtindo huo.
Katika mkoa wetu huu wa Pwani, halmashauri ambazo zina shule nyingi na wanafunzi wengi ni halmashauri ya Chalinze pamoja na Mkuranga. Kwa hiyo kutokana na sababu hizo, tukaona ni bora mafunzo haya yafanyike katika halmashauri hii ili tuweze kuona matokeo yake kwa haraka, maana tunafikia wanafunzi wengi. Tuone jinsi gani ufundishaji wa somo hili la Kiingereza utakuwa na utofauti na ufundishaji ambao ulikuwa unafanyika wakati wa miaka iliyopita. Kwa walimu hao watakuwa chachu, na tunaamini kwamba walimu hao wataenda kuwezesha wenzao kama mpango kazi unavyoonyesha. Tumefadhiliwa na Cambridge Education kupitia mradi wa Shule Bora ambao upo katika mkoa wetu wa Pwani na mikoa mingine 8 kwa muda wa miaka 6. Kwa upande wetu mkoa wa Pwani tunaenda vizuri kabisa katika utekelezaji wa hii programu ya Shule Bora. Kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya ya kuigwa. Kwanza kabisa, hata uzinduzi kitaifa wa programu hii ya Shule Bora ulifanyikia katika mkoa wa Pwani. Waliangalia kitaifa ili tuweze kuanza kutekeleza huu mradi, lazima uzinduliwe. Utazinduliwa wapi? Kwa hiyo sisi wakaangalia vigezo vingi hao wafadhili wetu pamoja na serikali, wakasema tutazindulia Pwani. Kwa hiyo sisi ndio waanzilishi. Baada ya kuzinduliwa tukaanza kutekeleza shughuli mbalimbali. Tujipigie makofi mkoa wa Pwani. Wako 100 kama wanavyosema hao walimu, 98 ndio wanatoka Chalinze na wengine wanatoka halmashauri ya Kisarawe, wawili ambao wamepata mafunzo. Kwa hiyo wawe chachu kwa wenzao, na wataalamu pia kama walivyotambulishwa wako hapo kwa ajili ya kutuwezesha. Tunaamini kabisa kupitia mafunzo haya sisi tutakuwa kinara wa utekelezaji wa mtaala mpya, tutakuwa tofauti, na ninaamini kabisa na ufaulu utaongezeka katika mkoa wetu wa Pwani, maana tunaanzia chini, darasa la kwanza.